And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi ndugu mpendwa msikilizaji, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Leo ni Jumatano na niko hapa asubuhi ya leo kubariki siku yako ya leo, kubariki kazi ya mikono yako, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Na isitoshe kwamba Mungu hajawahi kushindwa na jambo pale endapo utakapoamua kwenda kumtumainia, pale ambapo utakapoenda kuamua kwenda kumwamini yeye, na pale endapo utakapoenda kuamua kuanza hii siku na Mungu, kwa sababu pale unapomweka Mungu wa kwanza, halafu baada ya hapo kazi yako, mipango yako, taaluma yako, ndoto yako ndo inakuwa ya pili. Hakika utaenda kuwa na njia nzuri yenye mafanikio, utaenda kuwa na njia nzuri yenye ushindi. Lakini pale unapoweka maisha yako, ndoto zako, kazi yako ndo ya kwanza, halafu Mungu unamweka wa pili, Mungu anakuwa wa mwisho. Rafiki, hauwezi ukafika mbali. Hakika majanga lazima yataenda kutokea, uharibifu lazima utaenda kutokea. Na ndio maana muda huu kama unavyoisikia hii sauti, sikiliza kwa makini. Hebu acha kila kitu ambacho ulichokuwa unakifanya na sikiliza muda huu. Anza siku na Mungu. Anza siku kwa kumtegemea Mungu. Anza siku kwa kumtafuta Mungu. Na ndio maana muda huu nakualika sasa hivi uungane na mimi kwenye haya maombi. Ningependa uandae glasi yako ya maji, kwa sababu tunaenda break yetu fupi, taenda kuangalia mahali ambapo tunapopatikana, halafu nikirudi na kuja kufanya maombi pamoja na wewe, na hakika Mungu ataenda kuyabariki maisha yako.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Nimerejea mtu wa Mungu, kwa kama uko na imani sasa hivi, na kama umeandaa maji yako, na kama uko tayari kuanza siku yako na Mungu, pengine muda huu unavyofanya maombi upo kwenye daradara, haina shida, naweza ukaunganisha imani pamoja na mimi popote ulipo, na hakika yule Mungu aonaye sirini ataenda kuyabariki maisha yako. Unganisha imani yako pamoja na ya kwangu hapa.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako siku ya leo Jumatano wanaamua kuanza hii siku pamoja na wewe. So na kuomba Bwana, uende ukatangulie mbele yao, uende ukatangulie kwenye njia zao, na uende ukafungue njia, ukafungue milango kama ulivyosema utaenda mbele yetu na kwenda kupasawazisha mahali palipoinuka, na utaenda kukata kata mapingo na marango ya chuma. Ndivyo navyokuomba sasa hivi kwa ajili ya watumishi wako, uende mbele ya ofisi zao, uende mbele yao Bwana, na ukasafishe njia, na ukaondoe vikwazo, ukaondoe roho za kucheleweshwa, ukaondoe bahati mbaya, ukaondoe vizuizi kwa watu, na ukaondoe kila roho, kila Mipango ya yule muovu dhidi ya mwanafunzi, dhidi ya mfanyabiashara, dhidi ndio ya umwajiliwa, dhidi ya ukaka, udada, umama ambaye ameamka asubuhi ya leo kwenda kupigania mkate wake wa kila siku. Mungu wangu, fungua njia kwa ajili yake. Na Bwana Yesu, ninabariki siku yake ya leo na nabariki pia na mikono yake, chochote atakachoenda kufanya na mikono yake, Mungu wangu, ataenda kubarikiwa, ataenda kuteka, kitaenda kufanikiwa. Vile vile nabariki na miguu yake, Mungu wangu, hatua zozote zile atakazoenda kuzichukua, atakavyoshuka kwenye hilo daradara, atakavyotoka nyumbani, Mungu wangu, kila hatua itakuwa ni hatua ya baraka, itakuwa ni hatua ya ushindi, Mungu wangu. Vile vile natumia hii fursa Bwana kuyabariki ya maji, na natangaza Bwana Mungu, haya maji yamebarikiwa na yametakasika katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Amini, umebarikiwa. Kunywa maji sasa hivi, nafanya kile nilichokuongoza, na hakika utaenda kuona mkono wa Mungu ukiyabariki maisha yako. Leo ni Jumatano, makanisa yetu yote ya Universal yako wazi. Tutaenda kuwa na ibada maalum ya maonyo ya siku za mwisho. Njoo jifunze neno la Mungu na njoo ujiandae kwa ujio wa Bwana Yesu. Mungu akubariki mpaka kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi. Ubarikiwe.
And this is Workers' Prayer.